Kwingineko, polisi katika kituo cha Kabete wanamzuilia mwanamke mmoja anayedaiwa kuwaua wanawe wawili kwa kuwanyonga katika eneo la Waithaka hapa Nairobi. Na huko Bomet, mwanamume mmoja amemuua mkewe na kisha akajiua.
Wakazi wa kijiji cha Jerusalem eneo la Waithaka walipigwa na butwaa pale mama ya watoto watatu alipogeukia watoto wake na kuwaua kwa njia ya kutatanisha. Baada ya kitendo hicho, mwanamke huyo kwa jina Diana Kibisi anasemekana kumpigia mumewe simu kumjulisha alichofanya kabla ya kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Waithaka.
Huyu Diana alikuwa ni jirani wangu. Ilikuwa ni masaa ya karibu saa 7 hivi, nisikia kama ni mgurumo tu mtu anaguzaguza nyumba, lakini mi ile akili haikuja ni nini kinaendelea. Lakini ni kama hii matime ndio alikuwa anaendelea kuoa watoto wake, lakini ni ile akili haiambii mtu nini kinaharibika kinatendeka.
She's just told me that hajui nini ilifanyika, hajijui.
OCPD katika kituo cha polisi cha Kabete Francis Wahome anasema polisi wanachunguza kisa hicho kabla ya kumfungulia mashtaka.
Kile kitengo ambacho kinaendesha huo uchunguzi. Wao wataweza kuhakikisha ya kwamba wakiona ya kwamba alikuwa na akili timamu kutokana na ile ripoti ya daktari, sasa hapo ndio anaweza kushtakiwa kwa kuua.
Miili ya watoto hao inahifadhiwa katika makafani ya City jijini Nairobi. Katika taarifa nyingine, mwanamume mmoja amemuua mkewe kisha akajitia kitanzi katika kijiji cha Kenenduit huko Sotik, kaunti ya Bomet. Kwa mujibu wa naibu wa chifu wa Manaret Samito, mwanaume huyo alimuua mkewe na kutoroka na baadaye akapatikana amejiua. Kwingineko, mwanaume mmoja aliuawa na watu wasiojulikana katika eneo la Marura Sweetwater huko Nanyuki. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, mwanaume huyo alikuwa kwenye duka lake la kuuza makaa wakati watu waliokuwa kwenye gari moja walimmiminia risasi na kutoweka wakielekea mjini Nanyuki. Hatimaye, wakazi wa Bureti kaunti ya Kericho walivamia eneo la kuuza pombe na kuteketeza maduka manne baada ya mtu mmoja kufariki kwa madai ya kunywa pombe haramu katika eneo hilo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.